Katika siasa, mtazamaji, ni kwamba chama cha Jubilee kikiongozwa na katibu mkuu wake Jeremiah Kioni kimetangaza kumuunga mkono Fred Matiang'i kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Akiongoza kikao kilichowaleta pamoja akina mama zaidi ya 50 kutoka kaunti ya Kisii, Kioni anasema kwamba ni wakati sasa kwa Wakenya wanastahili kumchagua kiongozi atakayewaletea maendeleo badala ya ahadi hewa. Wakati huo huo, pia wamekashifu hatua ya vijana wa Gen Z kukamatwa wakati wa maandamano ya Saba Saba na kupigwa faini ya shilingi 50,000, akitaja hatua hiyo kama hujuma kwa vijana hao, kwani waliohusika katika uharibifu na wizi wa mali ya watu ni wahuni waliofadhiliwa na serikali.
The Gen Z that we know conducted proper protest. The hooliganism, destruction of property was done by not goons, state-sponsored militia. Kwa sababu kama ni ukweli vile tunasikia kwamba kuna watu wengine walikuwa wameachiliwa jela wakuja waharibu mali ya umma ama na mali ya wa Kenya, even private property. But the serikali should concentrate on that area and stop harassing young people unnecessarily. Those boards, that level must be reduced.
Tumetoka constituencies 9 za Kisii. Tumekuja kuweka mark leo, tumekuja kuonyesha Kenya kwamba Kisii women tumekuwa tayari, tunatoka, tunataka kufanya campaign ya ku make sure our son, our brother na pia mwenye amekubalika na kila mtu Kenya mzima ni yeye atakuwa president, who is the sixth president of the Republic of Kenya.
Maafisa wa